Makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa mwaka 2024/25. Katika mwaka 2024/25 wizara imekadiria kukusanya shilingi bilioni 7 na milioni 40 na laki 1 na 29 kutoka katika vyanzo mbalimbali. Vyanzo hivyo ni pamoja na ada za vyuo vya maendeleo ya jamii, mitaala ya vyuo vya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, ada ya malazi kwa wanafunzi wa vyuo vya maendeleo ya jamii na usajili, na ada za mwaka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa 2024/25 wizara inakadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 47 milioni 487 na elfu 79 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25 milioni 836 laki 653 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 21 milioni 650 laki 426 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi. Kuhusu miradi ya maendeleo, kwa upande wa shughuli za maendeleo wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 20 milioni 418 laki 180 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 18 na milioni 25 laki 673 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2 milioni 392 laki 5 na elfu 7 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2024/25 Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, fungu 53 inaomba jumla ya shilingi bilioni 67 milioni 905 laki 259 ili kutekeleza majukumu yake kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Na mila na desturi zenye madhara kwa watoto na jamii, wizara imeendelea kuratibu utekelezaji wa mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji wa mwaka 2020-2021 mpaka 2024-2025. Takwimu za hali ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania za mwaka 2022-2023 zinaonyesha kupungua kwa vitendo vya ukeketaji nchini kutoka asilimia 10 kwa mwaka 2015-16 hadi asilimia 8 mwaka 2022-2023. Mikoa mitatu yenye kiwango cha juu zaidi cha ukeketaji ni Arusha asilimia 43, Manyara asilimia 43, Mara asilimia 28. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika udhibiti wa ukeketaji, Oktoba 2023 serikali ilipata heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano mwingine wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Taarifa zaidi iko aya ya 72 hadi 74. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu huduma za ustawi wa jamii, ukurasa wa 41 hadi 58 imeelezwa wizara ina jukumu la kusimamia, kuratibu na kutoa huduma za ustawi wa jamii zikiwemo haki, matunzo na ulinzi kwa wazee, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, watoto walio katika mkinzano wa sheria, huduma kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia na waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu, huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii. Kufikia Aprili 2024, jumla ya watoto 708,957 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kuendana na mahitaji yao, ikiwemo watoto 275,058 wamesaidiwa na serikali kwa kushirikiana na wadau kupata vyeti vya kuzaliwa. Huduma zingine za ustawi kama huduma za mahabusu za watoto, huduma za mahakama za watoto, malezi ya kambo na kuwasili na huduma za makao ya watoto, utekelezaji wake kwa kina uko kwenye aya ya 80 mpaka 84 kwenye kitabu changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanua wigo wa utambuzi wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa kuyafikia maeneo mengi zaidi ambayo ni masoko, vituo vya mabasi, minada na maeneo mengine yenye mikusanyiko ya shughuli za kiuchumi. Utambuzi huu umewezesha kupata jumla ya watoto 8,372 kutoka katika halmashauri za mikoa yote. Hata hivyo, serikali bado imeendelea kuwapatia watoto hawa huduma zikiwemo kuunganishwa na familia zao, mathalani watoto 2457, kuwawezesha kujitegemea katika jamii watoto 873 na watoto 5042 wanaendelea kupatiwa huduma kwenye makao ya kulelewa watoto nchini kote.